Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Baba asubuhi ya leo, asubuhi nzuri ambayo umeandaa. Tunashukuru Baba jinsi umetulinda tangu usiku ulipoanza. Baba, tumeona siku nyingine, twasema asante. Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya ushindi. Baba, tumeombea maisha yetu kibinafsi, tumeombea kanisa, tumeombea taifa. Bwana mabwana, wazidi kutawala, wazidi kudhihirika Mfalme, katika jina la Yesu. Kulingana na mamlaka ambayo umetupa Baba, unaingia katika anga ya kiroho ya kuteka nyara kila ufalme unayogandamiza watu wa Mungu, unayefunga waumini, kila maroho ya waganga na wachawi, kila miinuko angani unaziangusha katika jina la Yesu. Kila maroho Baba inainuka juu ya kanisa, hata kufunga kanisa la Bwana, hata kufunga neno, hata kufunga ibada. Baba, tunabomoa hizo misingi tukielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Baba mabwana, tunakuinua, tawala mioyo yetu Bwana, tawala kanisa, tawala waumini, tawala viongozi, tawala wachungaji, tawala maaskofu, tawala Baba katika jina la Yesu. Baba, tunakutai katika kanisa lako Baba, ya kwamba Roho wa Mungu anza kuongoza kanisa, Roho wa Bwana anza kuelekeza kanisa, Roho wa Mungu anza kuelekeza kanisa kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Bwana. Tuongoze siku ya leo, tuelekeze siku ya leo, tufungulie siku ya leo, tufanikishe siku ya leo, kwa sababu ni Bwana. Uinuliwe Mwokozi na upewe sifa kwa sababu ni Bwana. Asante kwa baraka, asante kwa ushindi, asante kwa uwezo, kwa sababu ni Mungu. We bless you Jesus and we love you. Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo tunaposhiriki pamoja nawe neno, naamini ya kwamba Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, atakufanikisha katika mambo yote in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Asante. Enenda pamoja nami katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. You want to go together chapter 8. I want to read from verse 22. Is it 22 or 12? 12. Inasema hivi. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe kutoka kwa kinywani mwake, akisemezana na wanafunzi na makundi makubwa yaliyomwandama. Yeye anakiri na kinywa ya kwamba yeye ndiye nuru, yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atakaye muandama, na yeyote atakayeingia ndani mwake, na yeyote atakayempokea hatatembea katika giza tena, hatatembea katika uharibifu, hatatembea gizani tena, kwa sababu atakuwa amepata nuru, atakuwa amepata mwangaza. Haleluya! Tazama, mwangaza umeshuka, nuru umeingia duniani, na Yesu ndiye nuru. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye taa ya ulimwengu. Yesu ndiye kielelezo cha ulimwengu. Yesu ndiye kielekezi cha ulimwengu. Nawe nakusihi asubuhi ya leo, ninakusihi siku ya leo ya kwamba fanya uamuzi wa kumpokea, kwa maana ukimpokea umepokea nuru, ukimpokea umepokea mwangaza, ukimpokea umepokea ulimwengu, umepokea nuru ya ulimwengu, na wewe hautatembea gizani tena, na wewe hautaandamwa na giza Tena, kwa sababu atakumulikia, atakumulikia maishani, atakumulikia ndani ya familia yako, atakumulikia ndani ya ndoa, atakumulikia kanisani, atakumulikia mahali pa kazi, atakumulikia njiani, atakumulikia mahali popote unaponenda, hata katika mambo yote ya ulimwengu unayoyatenda atakumulikia. Na yeye ukimpokea atakumulikia, kwa sababu yeye ni nuru, kwa sababu yeye ni taa. Haleluya! Unapompokea hautaona giza tena, hautaona uharibifu tena, hautaona laana, hautaona kuchanganyikiwa, hautaona magonjwa, hautaona udhaifu, hautaona mambo yanayokutatiza. Ukimpokea yeye umepokea nuru, ukimpokea yeye umepokea taa, atakuongoza popote unaponenda, maana yeye ni taa. Atakuwa taa ya miguu zako, atakuwa taa ya macho yako, atakuwa taa ya ndoa yako, atakuwa taa ya maisha yako, atakuwa taa ya kazi yako. Pokea Yesu siku ya leo, kampokee katika moyo wako, kampokee katika maisha yako, kampokee katika mambo yako yote ya kila siku, katika jina la Yesu. Haleluya! Sisemi kwenda kanisani, ndiyo unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini bado hujapokea ile nuru. Unaweza kuwa wewe umeshika dini, lakini bado hujapokea ile nuru. Unaweza kuwa yeye hata umejifundisha darasa, umejifundisha klasa, umebatizwa, lakini bado hujapokea ile nuru. Lakini leo hii ninakuhimiza katika moyo wako, katika maisha yako, kampokee na wewe utaona giza tena, kampokee na utachanganyikiwa tena, kampokee na wewe utainuliwa katika maisha yako. Haleluya! Yesu ni nuru, ni nuru ya ulimwengu, ni nuru yetu. Yeye anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima, hana yeyote atakaenda kwake hatapotea. Yeye ni njia ya uzima, yeye ndiye njia ya uzima, atakuelekeza, atakuonyesha hata mambo usiyoyajua, atakufundisha usiyoyatambua, atakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Kampokee leo, kwa sababu yeye ni nuru, na anapoingia atatawala, atakuongoza, atakuelekeza, na wewe utaona neema yake, utaona baraka zake, utaona ushindi wake, kwa sababu yeye ndiye nuru. Haleluya! Hakuna nuru nyingine wapendwa, hakuna njia nyingine wapendwa. Yesu ndiye nuru. Mpokee asubuhi ya leo, mpokee siku ya leo. Labda uko kazini, labda unasafiri, labda uko njiani. Leo hii ningependa mpokee awe kiongozi wa maisha yako, awe mwelekezi wa maisha yako. Unapompokea hautaona giza tena, hautaona uharibifu tena, hautaona yale mambo yanayokusumbua tena, kwa sababu atakumulikia, atakumulikia hata nyumbani, atakumulikia kwa sababu yeye ndiye nuru. Mungu akubariki sana, akuongoze siku ya leo, akufunulie, akuelekeze kwa utukufu wa jina lake, maana ni Mungu aliye mwaminifu, akumulikie katika maisha yako in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Baba asubuhi ya leo, tunakuhimidi mfalme wa ajabu, kwa sababu ni Bwana. Umetukumbusha kwamba wewe ndiwe nuru, na yeyote atakayeingia ndani mwako Baba hatatembea gizani tena. Ninamwombea Baba mtazamaji wangu, ninamwombea msikizaji wangu Baba, ya kwamba ukawe nuru ya maisha yake Baba, ukawe nuru ya moyo wake, ukawe nuru ya jamii yake, ukawe nuru ya ndoa yake, ukawe nuru ya kazi yake Baba. Ninakuomba Bwana ukaingie ndani mwake, ila kwamba Bwana wakakupokee katika jina la Yesu. Kila vikwazo vinavyomzuia Baba sikupokee, kila roho ya udanganyifu, kila roho ya uharibifu Baba inamdanganya Bwana, hata anapoingia kanisani akawaza kumepokea, ninaomba kwamba hiyo roho ikaondolewe katika jina la Yesu. Baba msaidie, saidia moyo wake, saidia maisha yake, saidia jamii yake, saidia familia yake kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Bwana. Siku ya leo tunaikabidhi kwako Baba, kaitawale, kaiongoze, Elekeze, maana wewe ni Bwana. Uinuliwe Mfalme katika utukufu wa jina lako, maana wewe ni Bwana. Asante kwa hilo neno, asante kwa ufunuo, asante kwa ushindi, kwa sababu ni Bwana. Uinuliwe, utukuzwe, maana wewe ni Bwana, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, amen. Mungu akubariki sana, akuongoze siku ya leo, azidi kuwa nuru ya maisha yako, azidi kuwa nuru ya safari yako kwa utukufu wa jina lake. Amen, amen. Shalom, shalom.